Hadi kaunti ya Nakuru ambapo Evans Asiba anatuarifu kwamba mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya anakutana na makamanda 16 wa bonde la Ufa na wakuu wa elimu katika eneo hilo kuweka mikakati ya masomo na usalama katika eneo hilo sasa ambapo kuna tahadhari ya virusi vya corona. Evans Asiba, kama unaungana nasi kwa hivi sasa, je, umepata kusikia ni yepi ambayo ameweza kuzungumzwa?
Naam, ulivyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika afisi za mshirikishi wa bonde la ufa Bwana John Natembeya, ambaye hapa amemalizia tu sasa hivi kuzungumza na wanahabari. Kumekuwa na mkutano wa pamoja akileta pamoja wale tuseme tu kwamba vitengo tofauti tofauti vinavyoshirikisha vile vinavyofanya kazi za serikali katika mkoa huu wa Rift Valley, ikileta pamoja zile kaunti 14, wale makamishna wote, wale washikadau katika elimu, wale wanaosimamia masuala ya Red Cross. Niseme tu kwamba vitengo tofauti tofauti, na moja kwa moja tutakuwa tukijiunga na yule mratibu wa bonde hili la ufa Bwana George Natembeya aweze tukusema nasi pengine mambo kama yapi ambayo amejadili na kuelewana kwa hayo. Ukianza tu pengine kwa kutuambia, tunajua kwamba mkutano umeanza mwendo wa saa 3:30 na sasa hivi ni saa 6, mkutano ambao umekuwa mrefu zaidi. Pengine tuambie ni mambo yapi ambayo mmeelewana kuhusiana na mambo ya tofauti tofauti na hili janga la corona.
Kwanza kabisa wakati kisa cha kwanza kilitangazwa na Mheshimiwa Rais karibu wiki moja imepita sasa, tuliamrishwa kutengeneza zile kamati zile inaitwa Coronavirus Emergency Response Committees katika level ya region na pia katika county levels. Zile za county zinakuwa co-chaired na county commissioner na governors, na mmekuwa mkiona wakikutana. So leo tumefanya mkutano wetu wa kwanza na hizo komiti zote, ile komiti ya region ambayo imeleta pamoja 14 county commissioners. Kuna watu wa maji, watu wa immigration, kuna watu ya prisons, na kuna watu ya Red Cross ambao tumekutana nao hapa leo, kwa sababu hii bonde la ufa kwanza ni eneo kubwa sana. Liko na watu karibu milioni 15 na pia tunapakana na mataifa karibu matano. Kuna Uganda, Tanzania, Southern Sudan, Ethiopia. Na hizi nchi zote kwa sasa tunapata ripoti kwamba kuna hii virusi vya corona. Na vile mnajua ni kwamba virusi vya corona vinakuwa spread na mambo ya interaction na pia poor hygiene. So tumesema kwamba hizo guidelines ambazo zimetolewa na Nairobi kuhusu mambo ya hygiene, kutumia mambo ya sanitizers, kuzuia watu wasikutane watu wengi mahali pamoja, na kama kwa mazishi, kama kwa harusi, makanisani ama misikiti, na ile kufanya mambo ya door to door campaigns, ili maafisa wetu watembee kutoka nyumba kwenda nyingine kuhamasisha watu. Ndipo nimeita ma county commissioners kusisitiza hilo jambo kwamba lazima sisi wote kama wafanyakazi wa serikali sasa tujitoe muhanga kufanya hii kazi, maana tusipofanya kuna mtu mwingine ataifanya.
Hebu tuambie tu pengine ni mambo kama yapi ambayo mmelewana tu, tunajua kwa juu, tunajua kwamba pia umeweza kusema kwamba zile basi zote, vilabu vyote vya pombe vyote vimeweza kupigwa marufuku kuanzia sasa hivi, na pia ukaweza kutoa hatua kwamba wale wa pikipiki, wale wafanya biashara wa pikipiki, mteja mmoja kwa kila wakati. Pengine mambo kama yapi mmeweza kuelewana kuhusiana na mambo kama hayo?
Tumekubaliana kwamba sehemu ambazo watu wanauza pombe, sehemu za vileo, maana hapo ni kunakuwa ni interaction sana. Hata ukisema kwamba watu wa maintain distance ya mita 1 ama mita 2 kutoka mtu mwingine, wataanza watakaa hivyo, lakini wakati waendelea kulewa utapata wote wamekuja kushikana pamoja. So tumesema kwamba pombe sio chakula, yeah? Kwa hiyo muda kidogo ambao tumesema kwamba kila mtu lazima sacrifice, tumesema kwamba for the next 30 days mabaa zote katika bonde la ufa lazima zifungwe. Kama mtu anataka kunywa pombe anunue pombe kwa supermarket, aende akakunywa wapi? Nyumbani. Pia hii tabia ya wale wahudumu wa bodaboda, unabeba watu wengi sana kwa pikipiki, labda uko na helmet moja, wengine hawana helmet, ama ile helmet unatumia unapata mtu amepumua kwa helmet unapatia mtu mwingine. Tumesema kwamba pia hao wakuwa wanabeba mtu mmoja. Unajua bado kuna hatari tu, ndio, kwa sababu kama mhudumu mwenyewe ni mgonjwa anaweza kuambukiza passenger, ama passenger kama ni mgonjwa anaweza kuambukiza mhudumu. Ndipo tumesema kwamba ile inaitwa unnecessary travel. Yeah? Tumesema kwamba tuache ile tu, kwa sababu nataka tukwenda mahali unapanda pikipiki na kwenda. Jambo lingine, kama jana kulikuwa na watu wamejaa hapa kwa stage, watu wengi sana wanasafiri kwenda nyumbani, na tumesema kwamba huu ugonjwa unasambazwa kwa njia hiyo. Ya, wewe umewacha nyanya yako nyumbani, babu yako nyumbani, yako na miaka 80, miaka 90. Wewe mwenyewe hujui hali yako. Unachukua gari hapo naenda nyumbani napelekea mama kule ugonjwa. Na yule mama zake akishikwa na ugonjwa, Chances za kufa siko high, maana hii ugonjwa haina dawa, inategemea immunity ya mtu peke yake. So tumesema kwamba as much as possible, wakati serikali imesema watu wakae nyumbani, watu wakae nyumbani, sio watu wafanye nini, wasafiri. Na pia tumesema kwamba wale ambao wanatoa maji, water service providers, tumesema kwamba all public facilities, ikuwe hospitali, ikuwe prisons, ikuwe marketplaces, hakuna maji itakatwa. Na kama kulikuwa kuna rationing ilikuwa inafanyika, sasa tunataka focus ipelekwe wapi? Katika hizo sehemu, na pia ile inaitwa vitongoji duni, those slums, pia wapate maji. Ile ambayo ina pipe to water, tumekubaliana kwamba watoe water boozers ambazo zitakuwa zinapeleka maji kule, maana wasema watu waweke hygiene, wapatie sabuni kwa kupatia maji. Yeah.
Hebu tuambie pengine mikakati gani umeweka kuhakikisha kwamba haya yote yatatimizwa, kwa sababu tunajua kwamba pengine ukizungumzia swala la kupeleka maji katika maeneo ya ile vitongoji duni inagharimu. Hizo gharama iko kwa nani? Na pengine pia kuhakikisha kwamba vilabu vyote vile vinywa vile nisema mahali pa kujumuika pamoja kulewa pia vimefungwa. Bodaboda huku umetoa hayo, ni nani atakayetimiza hayo yote?
Serikali yatimiza, ndio maana tumekuwa na the Regional Security Intelligence Committee, wale ambao wanatakana kuenforce hizi proposals zingine zimetoka kwa counties, wakati walikaa kule wakakubaliana, unapata magavana wanasema hii inatakana ifanyike, inafanyika. Hawana capacity ya kuenforce. Watu ambao wanatakana kuenforce sasa ni nani? Ni sisi. Hata kwenda kwa stage kwa matatu, tumesema kwamba wakati watu wanashuka kwa matatu, kabla wale wengine wapande ile matatu, lazima ifanyiwe usafi, lazima ifanyiwe sanitization, si ndio? Tumehakikisha kwamba kutakuwa na ofisa wa public health na wengine wahudumu kutoka maofisi ya county executive committee members, wale ambao wanahusika mambo ya afya na askari wetu, kuhakikisha kwamba haya maneno yanafanyika. But la muhimu ni kwamba wale wahudumu lazima waelewe kwamba wako na jukumu. Wasipofanya vile mimi nasema namna hii, ugonjwa utasambazwa kila mahali na hata pia watakuwa na abiria wa kubeba.
La mwisho kwako kwa wakazi wa bonde la Ufa ni lipi kuhusiana tu na masuala haya ya kujilinda, kuhakikisha kwamba maambukizi ya haya maradhi yasije yakaenea katika eneo hili?
Jambo la kwanza, tutaki watu wapaniki, wasikuwe na woga. Jambo la pili, pia tumepata ripoti kwamba watu wakiona mtu ametoka sehemu zingine za nchi, amesafiri labda ameenda alikuwa amesafiri kwenda ng'ambo, amerudi, mtu yetu kabisa, mtu sio Mwafrika kabisa, jirani hapa alikuwa amesafiri, akirudi wanamuita corona na wanaambia lazima aende ajifungie kwa hospitali. Hata wengine wameanza kufanya, wanapiga watu ile inaitwa ni kama xenophobia hivi. Tumesema hapana, hatuwezi kuleta unyanyapaa katika mambo ya corona. So nataka watu wetu washirikiane na sisi kuhakikisha kwamba ili janga la virusi vya corona tunapigana nalo.
Haya basi, mlivyosikia huyo ni Bwana John Natembeya anayesimamia saa ya bonde hili la Ufa kile mratibu, akiweza tu kutoa mikakati ambayo ameweza kuzungumzia kwa pamoja na vitengo vile vya usalama pamoja na vile vitengo vingine tofauti tofauti vinavyosimamia masuala tofauti katika eneo hili kuhakikisha kwamba wakazi wa hapa Nakuru na kwa jumla bonde la Ufa wote wako salama, na hata iwapo kutakuwa kuna maambukizi kama hayo, basi hataweza kuenezwa kusambazwa katika watu wengi. Na hiyo tutafuatilia taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye, pengine kupitia katika hivi vilabu majira ya mwendo wa jioni hivi, hasa siku ya Ijumaa hivi, kuona iwapo hilo litatimiza au kama halitatimizwa, tutarudi kujua pengine ni yepi yaliyo pengine tatizo liko wapi. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako. Mimi ni Evans Asiba.